Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika chaneli yako pendwa ya Semaji la CAF TV kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Leo hii tunakuja na taarifa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club ambayo tayari imeshaanza mazoezi ili kuendelea kujifua na kuweza kupambana katika michuano mbalimbali ambayo klabu hiyo inashiriki ikiwemo Azam Confederation ambayo inaenda kuanza mwezi huu tarehe 31 ambapo Simba Sports Club atakuwa na mchezo wake dhidi ya Tembo FC. Mchezo huo utaweza kuchezwa majira ya saa 10, lakini uwanja bado haujaweza kujulikana ama ni uwanja gani utaweza kutumika katika mchezo huo. Moja kwa moja klabu ya Simba imeweza kutuma maombi katika shirikisho la mpira wa miguu huko visiwani Zanzibar ili Simba waweze kutumia uwanja wa New Aman Complex wa huko Zanzibar kama uwanja wake wa nyumbani katika michuano yake mbalimbali, ligi ya mabingwa, lakini pia michuano ya NBC na michuano mingine ya Azam Confederation. Simba wameweza kutuma maombi hayo katika shirikisho la mpira huko visiwani Zanzibar ili waweze kupata ruhusa ya kutumia uwanja wa New Aman Complex kama uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu Simba alikuwa akitumia uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Uhuru, lakini kwa sasa viwanja hivyo vipo katika matengenezo. Kwa hiyo Simba anakosa uwanja wake wa nyumbani. Hivyo basi uongozi wa Simba umeamua kwenda visiwani Zanzibar na kuomba ridhaa ya kutumia uwanja wa New Aman Complex. Kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba wanasubiria majibu yapi yatakayoweza kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ili Simba waweze kuweza kutumia uwanja huo katika michezo yake mbalimbali, kwa sababu tayari ligi inaenda kuanza siku ya tarehe 2 mwezi wa pili 2024 na Simba ataanza kucheza michezo yake ambayo alikuwa hajaicheza hapo nyuma, ikiwepo mchezo wake dhidi ya Tabora, ukiwepo mchezo wake dhidi ya Mashujaa, ukiwepo mchezo wake dhidi ya timu ya Kagera Sugar, ukiwepo mchezo wake dhidi ya Azam FC ambayo michezo hiyo yote ni vipolo. Kwa hiyo Simba atahitaji kuicheza na kuimaliza, na hivyo ndo maana ameamua kwenda kuomba uwanja wa New Aman Complex huko Zanzibar ili aweze kutumia kama uwanja wake wa nyumbani na kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ambayo klabu hiyo inashiriki kwa sasa chini ya kocha Benchika ambaye anaendelea kukifua kikosi hicho ili kiweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali, kwa sababu tayari wachezaji wameshaweza kurejea kutoka timu zao za taifa, hasa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia na wengine waliokuwa katika timu za taifa nyingine kama Clatous Chota Chama katika timu yake ya taifa ya Zambia. Kwa sasa Simba mchezaji mmoja pekee ndo bado hajaweza kurudi ambaye ni Henock Inonga, anaendelea kukipiga katika michuano ya AFCON huko Ivory Coast, ambapo timu yake ya DR Congo imeweza kufuzu na kuenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Henock Inonga anaendelea kuipeperusha bendera ya Simba Sports Club katika michuano hiyo. Ni nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka kuhusiana na taarifa hii ya Simba Sports Club kuweza kutaka uwanja wa New Aman Complex aweze kutumia kama uwanja wake wa nyumbani katika michezo yake mbalimbali? Unaweza kutuandikia hapo chini na maoni yako tutaweza kuyasoma vizuri kabisa na kujua ni kipi unahitaji mwanamichezo na ni kipi unazungumzia kuhusiana na taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani.